Milima yayeyuka lisikikapo jina la Mungu mwaminifu na Mungu mtakatifu. Ikakamilika siku ya Alhamis, ambapo siku ya Ijumaa tulifanya tukio la kihistoria lenye dhamira safi ya kusimama na watoto wa shule ya msingi Kiegea katika tamasha lililoandaliwa na mkakati wa EMC linaloenda kwa jina la Simama na Mimi Festival. Dhamiri safi na dhamiri iliyobeba ujumbe mkubwa ni kuhakikisha tunawapa watoto wale shauku, ari pamoja na morali kuelekea safari ambayo wanayo mbele yao, kwani wengi wao wanatamani kufika katika viwango ambavyo pengine watu hawa wamefika. Lakini ikakamilika kwa furaha, kwa burudani mbalimbali, zawadi mbalimbali. Hakika Mungu alidhihirika na ilikuwa siku bora na bomba kuwahi kutokea katika fahamu za watoto hao.
Simama na Mimi Festival.
Tutabasamu.
Ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, moja kwa moja ni katika shule ya msingi Kiegea. Tukio kubwa ni Simama na Mimi Festival Season 3 kutoka EMC Tayomi IFM. Ni safari ya takriban siku 7 na zamu hii ni katika shule ya msingi Kiegea. Ni Simama na Mimi Festival Season 3. Simama na Mimi Festival Season 3.
Your vision, your life.
What a picture this!
Sisi huwa tunakuwa na mitihani na wenyewe wapo wenye ibada zao tunawazingatia. Wao mambo yao wanamaliza Ijumaa, Jumamosi wanaenda kwenye ibada. Jumatoto mara nyingi tunawalenga sana kwamba wamwabudu Mungu na wanazingatia sana.
Asanteni sana. Kwanza kabisa nianze kuwashukuru walimu. Tunawashukuru sana kwa kutupokea. Sisi ni wanafunzi kutoka Chuo cha Usimamizi wa Fedha Dar es Salaam IFM. Makofi jamani. Mnaotuona mbele yetu jamani wanafunzi, na sisi tulishawahi kusoma kama nyie hivi hivi. Tena kama mimi nimesoma shule ambayo ilikuwa ina madarasa haya ni mengi. Nimesoma shule na madarasa matatu, inaitwa Chang'ombe B Primary School. Yaani ilikuwa na madarasa kama yale tu matatu, lakini nilimaliza darasa la 7 mpaka sasa hivi nipo chuo jamani. Kwa msome jamani, si ndio? Mfanye nini? Inatakiwa msome siku moja na nyie mfike chuo, si ndio? Basi nitakwenda kuwatambulisha viongozi wangu kwa haraka haraka. Nianze kabisa na uongozi, nafikiri nianze na Wakasfeta.
Lakini wow, napendeza. Asanteni. Kwa majina yangu mimi naitwa Jackson Richard. Nilishawahi kuwa mwanafunzi kama nyie, nishawahi kuvaa sare kama zenu, na leo ni mwanachuo. Tutaongea mengi baadaye, sawa? Asante.
Jamani, makofi kwake. Jamani watoto kama mnavyoona mbele yetu tuna nini? Na zawadi mnavyoziona ni chache, afu nyinyi mpo wengi, si ndio? Basi juhudi yako ya kujitolea na kufanya ambayo tutakuelekeza ndio juhudi yako kupata zawadi, si ndio? Tukikuita mbele ukijitolea tu ukija unapata zawadi. Sasa ukikaa wewe ambao utakaa, maana kuna uwezekano wa kuondoka bila zawadi, si ndio? Sasa mimi nataka tukapige makofi ya umoja. Makofi ya nini? Afu mkono wa mwingine nyosha kidole kimoja hivi. Tunakwenda kupiga kidole kimoja hivi. Kidole kimoja, kimoja, kimoja. Tunaongeza cha pili, cha pili, cha pili, cha tatu, cha tatu, cha nne, cha nne, cha tano.
Kujitambulisha kwamba wao wanatoka chuo kikuu, tena wakumalizia walisema chuo ni chuo kikuu cha usimamizi wa fedha, kipo Dar es Salaam. Sawa jamani, eh?
Kwa wakati huu namkaribisha kiongozi hapa ili aendelee. Karibu.
Sana. Nimwambia mimi naitwa nani? Yes. Basi tutaenda kuanza na kitu kidogo. Tumeambia sisi wanafunzi kutoka IFM, lakini tupo chini ya kikundi ambacho kinajulikana kwa jina la EMC ambacho tupo ndani ya CASFETA. Hiyo CASFETA naomba kwanza tuiweke pembeni tujue nini maana ya nini ya EMC. Maana ya nini? EMC. Namkaribisha dada yetu mzuri sana, sema mzuri. Dada Charming atakuja kutuambia nini maana ya EMC kwa ufupi. Karibu.
Da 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 da.
Hamjambo watoto, mambo za shule, za masomo, walimu shikamoni. Jamani, bila kupoteza muda, kwanza tunawapenda sana na tumefurahi kuwaona. Naitwa Happy Chami na mimi nilikuwa mwanafunzi kama wewe, lakini leo nipo chuo kikuu. Wangapi wanatamani kuwepo chuo tena? Jipige makofi. Mbele yako nimekuja kukuambia kuhusu kikundi chetu, swala ya maadili, hamasa ya maadili na elimu. Sisi tunashughulika na kuhamasisha Vijana wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu na vijana ambao hawasomi kuhusiana na masuala ya kimaadili ya taifa, kimaadili ya kifamilia na maadili binafsi pamoja na elimu.
Mwambie Adamu achukue, mwambie Adamu ashuti,
Wangapi wamenielewa?
yupo nyuma Adamu.
Jipigie makofi. Sasa nitawauliza watu wawili au mtu mmoja aseme nilichokisema. Tupo pamoja? Ndio. Okay. Nani anaweza kuniambia nimesema education kwa Kiswahili ni nini?
Mbona mnaangalia nyuma?
Nyosha mkono. Ehe, nataka kumuona kaka hapo. Wewe dada. Ndio. Mpigieni makofi matatu. Anapata zawadi yake. Nani anaweza kuniambia nimesema ethics kwa Kiswahili ni nini? Ehe, kaka mzuri hapo. Wewe. Maadili, mpigieni matatu. Asante. Nani anaweza akasema nimesema motivation kwa Kiswahili ni nini?
Nyosha mkono aliyejibu.
Darasa la saba yeyote? Makofi kwenu. Darasa la saba mna mtihani wa taifa, si ndio? Basi kama mna mtihani wa taifa nitaomba zawadi yenu iwe makofi matatu mazito kutoka kwa wanachuo. 1, 2, 3. Asanteni sana.
Aliyejibu. Nikisema EMC mnasemaje? Ah, hii ndio itakuwa salamu yetu, sawa? EMC. Ah, jipigeni makofi. Ah, tunaenda kwenye kipindi kingine kizuri, kipindi cha game. Sema game. Michezo. Wangapi wanapenda kucheza? Wow, wote mnapenda kucheza eh? Eh?
Huyo hata mungemwekea kwaya hapo mungeona shughuli yake.
Huyu eh?
Aya.
Haya, basi huyu tutampa zoezi yake ya kipekee yake. Mwandalie nyimbo nzuri sana. Eh?
Akwambie mwenyewe kama
Darasa la tatu mwingine. Huyu hapa. Njoo. Haya, la nne anayejiamini anasema mimi mwamba. Haya, njoo. La tano. Haya, makofi mengi. Haya, asante, asante. Tumpe biskuti tusimpe? Haya, wewe nenda.
Mwalimu
MC. Hamjasikia. EMC. Haya, pigeni makofi wote.
Na dakika mwanangu, dakika za kupiga. Mpigie Lidi ambie akinge.
Haya, nyinyi wawili. Mnaona rafiki zetu? Sawa? Haya, watu wazuri nisikilizeni mimi, mimi hapa mzunguka vitambaa, sawa? Haya, weka mrija kwenye mdomo. Weka mrija kwenye mdomo.
Wewe sio kiranja wewe.
Kaka, weka mrija kwenye mdomo.
Wewe.
Haya, mikono weka nyuma.
Kiranja wewe.
Sawa?
Watu wanaleta fujo hapo.
Mbele yako kuna nini? Kuna juisi, sawa? Inabidi uiname uhakikishe ile juisi umeinywa, usiishike juisi, sawa? Usifanyaje? Usishike. La tano, la sita, la saba na la ngapi sijataja bado hapa? Na la nne. Mnashangilia sifa ya darasa, sawa? Mnakurudia hapo hapo. Kusogeza. Mnamwelekea, sawa? Nyie msishike, mnakuwa mnasikiza maelekezo ya wenzenu na akili zenu mnazitumia mpaka uje juisi. Wa kwanza kuimaliza juisi ndio mshindi, sawa? Mpo tayari? 1, 2, 3.
Hapa. Kwani mzee wote, kwani mzee wote. Wote kwani. Hivi mta biskuti tamu, mta peni moja. Haya, pigeni makofi wakati wanarudi. Dada Mwanaisi kakutani tena. Sawa? Kakutani tena.
We are more than conquerors, we're conquerors. Say,
Habari zenu? Mnaendeleaje?
Sema nzuri dada mzuri.
Jamani, nafurahi sana kuwaona. Nafurahi sana. Nafurahi sana mnaendelea vizuri. Walimu tunawashukuru sana. Tunajua kazi mnayofanya ni kubwa sana. Hata mimi nikikumbuka 2007 nimeanza darasa la kwanza. Namshukuru sana Mungu hata hapa nilikofika ni juhudi za walimu ambazo zimenifikisha hapa. Bila kupoteza wakati, Gloria Mboya, mimi ni mkazi wa huko kusini, huko Ruvuma. Namshukuru Mungu akanitoa Ruvuma akanipeleka mpaka Dar es Salaam nikaenda kusoma. Na namshukuru Mungu hivi ninavyoongea nimemaliza mtihani wangu wa mwisho kabisa, kwa hiyo nimemaliza shahada yangu kabisa. Namshukuru sana. Maua, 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 maua. Choma. Namshukuru Mungu nilikuwa nachukua shahada ya kodi. Kwa hiyo natamani kuambia kwamba inawezekana. Wewe uko tu Morogoro hapa kufika hapo masaa 4 sijui 5. Sasa hizi kuna treni lisali 1.5. Kwa hiyo inawezekana. Hivyo nimepewa kitu kidogo sana niongee hapa na niongee na ninyi kutoka kwa viongozi wangu. Nacho ni kitu ambacho kinaitwa maono na maisha. T-shirt ambayo nimevaa hapa limeandikwa Simama na Mimi Festival. Kikawaida kila mwaka viongozi wetu wa EMC wamekuwa wakipanga matukio ambayo tunatembelea shule mbalimbali za sekondari, shule ya msingi kwa ajili ya kuhamasisha kutusikia sisi tunataka tuwaambie nini. Hivyo moto wa hii Simama na Mimi Season 3 unaenda kwa Kiingereza kwamba tunasema your vision, your life. Kwa Kiswahili tunasema maisha yako, maono yako, maisha yako. Unachokiona ndio utakachokiishi, unachokiona ndio utakachokipata. Kwa hiyo nimesema kwa Kiingereza tunasema your vision, your life. Kwa Kiswahili tunasema hiyo vision kwa Kiswahili inamaanisha maono. Life ni nini kwa Kiswahili? Maisha. Kwa hiyo maono yako, maisha yako, si ndivyo eh? Aya, nimesema nini maana ya vision? Dada mkuu, kwa heshima yako naomba utuambie maono. Na nini maana ya maisha? Kaka mkuu, naomba useme kwa heshima yako. Maisha. Kwa hiyo leo hii nataka nitumie muda mchache sana kuongea na nyie kuhusiana na hiki kitu kinachoitwa maono yako, maisha yako. Mwalimu. Naona walimu wengi. Kweli walimu ni kazi nzuri sana. Kwa sababu hata mimi nimefika hapa ni kwa sababu ya walimu. Mimi nakumbuka nilipokuwa darasa la pili nilikuwa natamani kuja kuwa Miss Tanzania. Yaani nyumbani, yani kuwa nikiangalia kwenye TV Miss Tanzania, nilikuwa nasema mimi Miss yake itakuja kuwa Miss Tanzania. Kwa hiyo lakini namshukuru Mungu hata mpaka leo bado sijawa, lakini labda huko mbele nitakuja kuwa. Najua kuna wengine hapa wanatamani kuja kuwa madaktari wakubwa sana, wanatamani, nani anataka kuja kuwa daktari? Mwalimu wa sayansi ana kazi kubwa sana hapa. Kwa hiyo najua tuna ndoto nyingi, tunaona vitu vingi. Mimi natamani kuja kuwa rubani, natamani kuja kuwa mwalimu, natamani kuja kuwa daktari. Kwa hiyo hicho kitu ambacho unachokitamani, hicho kitu ambacho unachokiona, hicho tunaita ni nini? Maono yako. Hicho unaposema kwamba natamani kuja kuwa daktari, najiona nikivaa koti jeupe, Najiona nikishika chaki ubaoni. Hiyo ni nini? Maono yako unayoyaona mbele. Kwa hiyo namna gani hayo maono unaweza yakatimia, namna gani ambavyo hivyo vitu ambavyo unavyovitamani vinaweza kuja kutimia. Kitu cha kwanza, unatakiwa kuwa na nidhamu. Kwa Kiingereza tunasema discipline. Tunasema nini? Lazima uwe na nidhamu kwa kila kitu ambacho unachokifanya. Lazima uwe na nini? Na nidhamu. Ujue kwamba huu ni wakati wa kuwa shule, lazima niwe uko wapi? Huu ni wakati wa kuwa nyumbani, lazima niwe wapi? Huu ni wakati wa kusoma, huu ni wakati wa kucheza. Kwa hiyo kila kitu ambacho unachokifanya ili uje kutimiza yale maono au ndoto ambao unaoiona mbele, ni lazima uwe na nidhamu. Lazima uchague watu ambao utakaotembea nao. Najua darasani mnaweza mkawa mko 60, mko 40, mko 50, lakini haimaanishi kwamba wote hao ndio najua tunashirikiana darasani kwa kusoma, lakini sio kila mtu maishani mwako unatakiwa kumkaribisha ukamweka mtu wa karibu. Lazima uchague watu wale ambao watakusaidia wewe kufika sehemu fulani. Najua darasa 7 mnakaribia kufanya mtihani, si ndivyo? Lazima uchague watu ambao hawa watu nitatembea nao katika hiki kipindi niweze kumaliza nini elimu yangu ya shule ya msingi, si ndivyo? Kwa hiyo lazima uchague watu wa nini wa kutembea nao. Kitu kingine, jali muda wako. Jali muda wako. Lazima uwe na ratiba yako ambayo inakuongoza katika siku yako nzima, katika muda huu ambao umebakisha wewe kama darasa la 7. Ratiba ambayo itakao kuongoza. Kuna mtu mwingine hapa anaweza tu akawa amekaa, rafiki yake akamwambia, twende pale tukale vitumbua, au twende nje tukacheze, au leo tusiende shule. Mtu unafuata tu, lakini lazima ujali muda wako. Lazima uwe na muda ambao utakao kuongoza katika kufanya vitu vyako. Iko ni kitu cha ngapi? Cha kwanza nimesema ni nini? Cha pili ni nini? Cha tatu ni nini? Kitu cha nne ni lazima ujijengee tabia. Lazima ujijengee tabia. Najua sio rahisi kufuata hivyo vitu vyote ambavyo nimekuambia kwamba uchague marafiki. Najua marafiki zako unawapenda sana, najua watu ambao unao unawathamini sana, lakini lazima ujijengee tabia ambayo itakayokufanya wewe uwe tofauti na watu wengine. Sijui mnanielewa hapo? Lazima ujijengee tabia ambayo itakayokufanya wewe uwe tofauti na watu wengine. Mfano, nani hapa ni msafi kuliko wote? Najua mnajua mtu msafi. Darasa 7. Darasa 7.
Wewe sio msafi.
Mna mnafiki darasa 7?
Anataka kumtaja labda. Ni nani?
Yeye mwenyewe. Kama msafi. Asante sana. Nani ambaye mnajua huyu? Huyu aisee, ukienda kwenye mambo ya nidhamu yuko vizuri sana. Dada mkuu. Kwa hiyo hapo ninachotaka kukiongelea ni kwamba lazima ujitengee tabia, ujijengee tabia ambayo itakao kutofautisha wewe na watu wengine. Kwamba huyu mtu yuko namna fulani ambayo hii namna inaweza ikamsaidia. Sijui mnanielewa hapo? Nataka kutoa historia ya mtu mmoja. Huyu mtu anaitwa Elon Musk. Huyu ni mzungu ambaye sasa hivi yeye ndo anashika namba 1 kwa kuwa tajiri zaidi kuliko wote duniani. Anaitwa Elon Musk. Huyu mtu amezaliwa Afrika Kusini. Nataka nini? Mabinti, wasichana, naomba tupungiane mkono. Nawapenda sana wasichana, hata wakaka nawapenda sana, wavulana nawapenda sana. Wasichana, umepata nafasi ya kusoma, fanya nini? Soma. Usidanganyike, usirubunike na mtu yoyote. Hayo ni maisha yako. Unavyosoma sio kwa ajili ya mtu mwingine au kwa ajili ya kitu fulani. Hapana, hayo ni maisha yako. Utakapokuja kufanikiwa huko mbele ni wewe peke yako. Utasimama, utaisaidia familia yako.
Aliongoza darasa la kwanza anaitwa Kelvin Geoffrey.
Nafikiri pia atachukuliwa zawadi zake. Aliyeongoza darasa la tatu la pili anaitwa Vashti Agustino. Mpigeni makofi jamani mpaka anapokuja jamani.
Yupo.
Mshikeni njia, mshikeni njia. Makofi mpaka afike.
Endelea.
Jackson.
Aya, darasa la tatu, aliongoza darasa la tatu anaitwa Aurelia William.
Jackson. Kaa upande wa kule.
Makofi hapo. Aurelia William. Au ameshatoroka? Leo hajafika. Au yupo timu?
Yupo? Ah, yupo.
Makofi mpaka afike.
Wewe usimpe mtu mpaka kwa mama. Na usile kwanza, mpaka kwa mama.
Nenda kule.
Aya, aliongoza darasa la nne anaitwa Nasri Asani. Nasri Asani. Angalia picha.
Nenda kule.
Geuka, angalia nyuma yako.
Aya, aliongoza darasa la tano anaitwa
Huyo. Wewe ndugu yako.
makofi kwake jamani.
Hebu simama ukuone walimu. Mbona
Aya, aliongoza.
Afike dada mkuu.
Shikeni hapo kidogo, shikeni.
Anastahili. Dada mkuu kamgeuza na mrija kwa kofi. Kwamba asihangaike. Hongera sana.
Tunakuja sasa kwa malijendi.
Hii ndio ya muhimu kuliko zote. Na leo kwa heshima ya dada mkuu tunampa matatu. Hawakilishi wa nanilio wakaka.
Kwa jamani ambao hujapata zawadi usikate tamaa, huenda tukarudi mwakani. Kwa hiyo
Kinadii sana na mambo ya nidhamu, sawa? Na nilipowauliza walimu, sikuwauliza, nilipowauliza tu hapa nikauliza jina la mtu mwenye nidhamu zaidi. Jina la kwanza mdomoni mwao lilikuwa Liston. Tamani na wewe jina lako liwe mdomoni kwa walimu, sawa eh? Kama mtu mwenye nidhamu, sawa eh? Ah.
Enough.
Sasa sogeni kule maua. Mlio kwenye maua sogeni kule. Kama uko kwenye maua. Ondoka kwenye maua. Ondokeni kwenye maua.
Anamiliki vitu vingi sana, anamiliki makampuni ya kutengeneza vipodozi, anamiliki hizi nini televisheni. Kwa hiyo inawezekana wewe msichana mwenzangu ambaye unanisikia, inawezekana ukafika hapa nilikosimama mimi na ukawa zaidi hapa nilikofika mimi, si ndivyo eh? Haya, kwa hiyo nataka watu wa natamani watuambie wanataka kuja kuwa wakina nani na anatamani kwenda kusoma chuo gani akishamaliza elimu yake, anatamani akasome chuo gani au. Haya, sasa tumalizie na dada yetu hapa, natamani kuja kuwa daktari. Jamani, tupigeni makofi. Jamani, kuna madaktari hapa.
Malaika akasema shika kichwa. Nilikwambia tushika kichwa bila malaika kusema hautakiwi. Pia nikikwambia shika kichwa ukashika miguu, nikwambia ndio umefanya nini? Tikisa, tikisa, tikisa. Shika kichwa. Umekosa? Naomba ofa ya mwisho. Twende tikisa.
Kasema ndio unafanya bila kusema malaika, unaendelea. Ndio, umeshaelewa? Shika kichwa. Ah, utatoka. Shika kiuno. Malaika akasema tikisa. Shika kifua.
Mpo huko na sisi ni majirani, nafikiri tutatembea tembea kidogo na sisi tuone kile kinachoendelea, na hawa vijana kwa nusu yetu wanaweza wakapita, kwa sababu dini huwa tunaiweka kipaumbele sana, na kama hatutofika tukashindwa kupata neno, tunasema siku mtakapokuwa mnarudi, kwa kweli Mungu awaongoze njiani, mfike salama na mmalizie ngwe ile ambayo wengine najua labda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu huko, basi mmalizie kwa usalama na mje mtuhudumie tena ndugu zenu wakati tunadai mafao yetu, maana nyinyi ni watu wa pesa, najua mtasimamia hivi. Basi kwa kusema hayo, ninaamini kabisa kwamba walimu wamenipa kibali kwamba kwa haya machache basi tunawashukuru sana, karibuni tena. Maua kwao jamani, kama ishara ya kuaga.